Ya Yanga wakasema ofa imekataliwa, imewekwa ofa nyingine, lakini ukijaribu kuifuatilia ile ofa nyingine ambayo imewekwa, mbona kama haiendani na Clement Mzize?
Unajua mimi nikifuatilia hili sakata la Clement Mzize,
Walid, usisahau kuweka Walid.
Walidi Clement Mzize, striker ama striker bora kabisa kwenye ardhi ya Tanzania wakati huu. Yaani nimeona kama kuna vitu viwili vinakinzana, kwa sababu ukija kufuatilia upande kwa mtu ambaye anamsimamia Clement Mzize anasema Yanga ndo wanakwamisha dili hili, Clement Mzize asipate nafasi ya kwenda nje ya nchi. Umeona, kwenda Al Masry huko, si kuna timu kutoka Qatar huko, Esperance Sportive de Tunis nao wameingia tena kwenye hii issue. Kwa yule kwa upande wake yeye anasema wanakwamisha, lakini upande mwingine Yanga wanamlaumu anayemsimamia Clement Mzize na yes Jasmine nayo nao wanasema bwana yule ashiki simu sijui
Jasmine. Na apokee simu. Apokee simu.
kuna ofa zingine ambazo anakataa bwana mchezaji wake asiende huko, sababu wao wanasema kama kuna ofa kutoka Qatar walikubali wao. Kuna klabu inaitwa Umra sijui na inacheza yes ligi kuu ya Qatar. Yanga walikuwa tayari kumpeleka Clement Mzize akawashe moto huko kwa sababu ofa yao ilikuwa imewavutia, lakini wanasema Jasmine anasema hataki Mzize aende huko. Kwa hiyo ukija kuanza kufuatilia hii issue ya Clement Mzize hadi wakati huu unakaa njia panda. Huu upande wanaomsimamia mchezaji wanasema Yanga hawataki. Klabu inajitetea inasema sisi kuna ofa tumeshaikubali na tukamwachia mchezaji mwenyewe aamue. Na wakaweka na barua kabisa ambazo zimesainiwa na Andy Mtime ambaye ni CEO wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo bana, sisi tumeshakubali, nyinyi leteni mzigo huo ila mchezaji kwanza. Kwa sasa issue iliyobaki hapa tunakaa njia panda, lakini kwa mimi kwa sakata lilivyo bado naiona nafasi ya Mzize kuondoka. Naona kabisa Yanga watamwacha Mzize aondoke.
Na wapi?